Okay, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima wa afya na mimi ni mzima wa afya. Karibu. Kwa leo niko hapa nataka nikakuletee msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League mara baada ya michezo kadhaa ya ligi kuu ya NBC Premier League kuweza kupigwa. Basi baadhi ya timu katika ligi kuu ya NBC Premier League zimeshacheza michezo saba. Timu nyingine pia zimecheza michezo mitano, timu nyingine zimecheza michezo mitatu, nyingine pia zimecheza michezo takribani sita. Hivyo michezo imetofautiana kulingana na ratiba ilivyokuwa imepangwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hivyo kwa sasa nataka nikakuletee msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League ulivyo mpaka sasa. Nitaenda kuletea timu nne za juu kabisa na nitaenda pia kufafanulia timu nne za chini kabisa ambazo zinaburuza mkia. Pia nitaenda kujuza ni nani amepanda, nani ameshuka, na nani amesalia pale pale alipo. Awali ya yote, naomba kabla hajaendelea, kama bado huja subscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote pindi tu tutapokuwa tunapoziweka. Msimamo kama nikiangalia hapa msimamo upo kitofauti kidogo na ni tofauti na namna ambavyo mashabiki wengi wa mpira Tanzania wamezoea kuona. Inawezekana msimu huu ligi ni ngumu sana, ndio maana mpaka sasa msimamo upo kitofauti kidogo na kama ambavyo unakuwa katika misimu mingine kadhaa hapo nyuma. Wale ambao tulizoea kuwaona wako juu kabisa kwa sasa hawapo juu kabisa, na timu ambazo zilikuwa tumezizoea kuona ziko chini basi ziko pale juu kabisa zikiongoza ligi hiyo. Basi katika nafasi ya kwanza ya ligi kuu NBC Premier League yupo Singida Black Star. Singida Black Star. Singida imekuwa kwenye ubora mkubwa sana kwa msimu huu ikiweza kushinda zaidi ya asilimia 80 ya michezo ambayo tayari imeshaicheza na wamekuwa wakipata matokeo mazuri kwa asilimia kubwa sana. Singida Black Stars imeweza kucheza jumla ya michezo mitano na wana goal difference ya magoli matano, yani ukichukua magoli walioyafunga ukatoa magoli waliofunga wanabakiwa na magoli matano mkononi. Pointi ambazo wamejikusanyia Singida Black Star ni pointi 15. Wao ndo vinara wa ligi kuu na wanaongoza ligi. Kwa maana hiyo ni kwamba ligi ikiisha sasa hivi, basi Singida Black Star ndio watakuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Hatuombei ligi iishe, bali tumechukulia kama mfano. Tukienda katika namba 2 tunaenda kumkuta yupo Fountain Gate. Fountain Gate yeye ameweza kucheza jumla ya michezo saba, ana goal difference ya magoli mawili, yani ukichukua magoli aliyefunga na magoli aliyofunga ukitoa, basi unabakiwa na magoli mawili, ndo magoli alionayo mkononi. Pointi jumla alizojikusanyia ni alama 13 kibindoni. Wanashikilia nafasi ya pili katika msimamo wa NBC Premier League. Tukienda namba 3 tunamkuta mnyama Simba Sport Club ambaye yeye amecheza jumla ya michezo minne, ana goal difference ya magoli 10, yani ukichukua magoli aliyoyashinda ukatoa magoli aliyofungwa, basi utapata jumla ya magoli 10. Simba Sport Club ndio timu ambayo hadi sasa hivi inaongoza kwa kuwa na magoli mengi kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, ikiwa haijaruhusu kabisa nyavu zake kutikiswa. Hivyo wana magoli 10 ikiwa imejikusanyia pointi 12 ikiwa imeshinda michezo yote, na wako nafasi ya tatu. Tukienda katika nafasi ya nne wapo Young African Sport Club Wananchi. Wananchi nao wamecheza jumla ya michezo mitatu. Goal difference walionayo ni magoli manne, yaani ukichukua magoli waliofunga na magoli waliofungwa ukatoa, basi utapata Yanga wamebakiwa na magoli manne. Tukienda kuangalia pointi walizojikusanyia Young African Sport Club, wamejikusanyia pointi 9 wakiwa pia wameweza kushinda Michezo yote mitatu walioicheza. Hiyo ndio top 4 kiufupi ya msimamo katika msimamo wa ligi kuu wa NBC Premier League mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 baada ya baadhi ya michezo kuweza kutamatika. Sitakuacha hapo, bali nitakupeleka kwa wale wanaoburuza mkia. Sasa nitaenda kukuletea tena timu nne za mwisho zile kabisa ambazo zinaburuza mkia. Katika nafasi ya 13 wapo Coastal Union Football Club. Msimu uliopita Coastal Union Football Club walikuwa na msimu mzuri sana na katika kipindi hichi cha mwanzo wa ligi walikuwa wako katika top 4, lakini kwa sasa imekuwa ni tofauti kabisa. Coastal Union wako nafasi za chini kabisa. Coastal Union wamecheza jumla ya michezo sita wakiwa wana goal difference ya magoli wanadaiwa magoli matatu, yani hasi tatu, wakiwa wamejikusanyia pointi 4. Katika nafasi ya 14 yupo Pamba Jiji, yeye naye akiwa amecheza michezo sita, ana goal difference ya hasi tatu, anadaiwa magoli matatu, pia akiwa amejikusanyia alama 4. Pamba Jiji ni mgeni katika ligi kuu ya NBC Premier League, na hii ni mara baada ya kupanda ligi kuu katika msimu huu. Okay, namba 15 yupo Kagera Sugar Football Club, yeye amecheza jumla ya michezo sita, pia ana goal difference ya negative 4, yani anadaiwa magoli manne, naye amejikusanyia pointi 4 kibindoni. Na katika nafasi ya 16 anayeburuza mkia kabisa ni Ken Gold ambaye naye pia ni mgeni katika ligi kuu ya NBC Premier League. Yeye ameonyesha ugeni wake dhahiri kwa kutoweza kushinda mchezo hata mmoja katika ligi kuu ya NBC Premier League. Jumla amecheza michezo sita na goal difference ya hasi saba, yani anadaiwa magoli saba na pointi aliyojikusanyia mpaka sasa amejikusanyia pointi moja tu. Kiufupi, huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kwa sasa ni hayo tu, hatuna la ziada. Kama bado haujasubscribe, na kuomba sana usisahau kubonyeza alama subscribe, kisha uweka alama kengele ili uwe unapata habari nzuri nyingi za michezo kila wakati tutakapokuwa tunaziweka. Asante kwa sasa, hadi wakati mwingine, bye bye.